Yaani shida mwaka huu mvua zimekuwa nyingi na kule juu kumebomoka, maji yameanza kupasua kwenye mashamba ya watu, mahindi yameenda, wamebadilisha kulima mipunga na yenyewe imeenda. Kwa kikubwa zaidi maji kule imekuwa, yani kumekuwa korongo kubwa sana.
Kutokana na hali hii.
Athari tulizozipata, mahindi mashamba ya watu yameenda, barabara yenyewe ndio hii imevunjika. Yaani watu hapa hawawezi kupita kwa mguu, gari haiwezi kupita, usafiri wenyewe umekuwa ni wa shida. Kwenye vyakula imekuwa ni hafifu sana, njaa imekuwa ni kubwa sababu tayari maji yameshatuzidi, mashamba yote yameenda na maji.
Kazi imeanza tangu juzi siku ya Alhamisi, tukaanza kurekebisha pale eneo la Mbala ili mitambo iweze kupita kuja huku. Jana tukaanza kazi hapa, lakini kama mnavyoona pale tulianza kuweka kifusi, isipokuwa inaonekana kuna mvua zimenyesha huko juu ambazo zimeongeza maji zaidi, na ndio sababu hata kile kifusi kimeloa. Kwa hiyo tunangoja kidogo haya maji yapungue ili tuweze kuendelea na lengo. Tushaweka kifusi hapa tu ili mitambo ipite, tufike mbele, tunaendelea kuweka tena lingine ili tufike mahali tuone sasa maeneo ambayo yamebaki ni kiasi gani na tufanye nini ili angalau tuone barabara iweze kupitika.
Nachoweza kusema, mwaka jana hali kama hii ilitokea na tukatumia njia za muda mfupi ili kutatua tatizo lililokuwepo mwaka jana. Haya matatizo yote tunayoyapitia sasa hivi ni matatizo ya muda mfupi. Taarifa nilionayo kama mkuu wa mkoa ni kwamba maji haya yote yalitakiwa yapite kwenye mto. Yamkini kuna ukingo wa mto huu ambao umebomolewa huko, ndio maana haya maji yanasambaa. Sasa lazima tujue nini kilichosababisha. Ndiyo maji haya yanayoonekana hapa ni matokeo ya mvua zilizonyesha sehemu zingine na kuja hapa ili yaingie kwenye ziwa Rukwa. Kwa hiyo lazima tujue nini kilichosababisha matatizo huko juu, ndipo tutakapopata tatizo ufumbuzi wa kudumu hapo. Kwa hiyo sisi tumekubaliana kwamba Jumanne tukutane na hao wataalamu ili tuweze baada ya kupata picha halisi ya huko mbele kuna nini, alafu tuweze kuongea na tutawajulisha wizara makao makuu nini ambacho sisi tunakifikiria, lakini wataweza kuleta wataalamu zaidi ili tuweze kuona namna gani tutapata ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo wananchi wetu sasa wa haya maeneo mawili ya Mkwajuni na Nkanga hawawezi kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wananchi wa Mkwajuni na hasa wilaya ya Songwe sasa inabidi kwa shughuli zao zote wapitie Chunya. Safari inakuwa ndefu, gharama za usafiri zinakuwa kubwa. Lakini si kwamba serikali imekaa kimya. Ndio maana mnatuona tupo na TANROADS wapo na mkandarasi yupo. Lakini ili tupate pia jibu la kudumu, sisi tumeona kuna haja ya kukutana wataalamu wa mazingira, wataalamu wa bonde la Rukwa, tukutane na wataalamu wa kilimo. Lakini lingine, tahadhari. Ni kweli bado naendelea kusisitiza kwa wananchi wa Nkanga na kijiji cha Mbala na wote wanaosafiri kwa kutumia mitumbwi, baiskeli, pikipiki, tahadhari kubwa sana waichukue. Maji yanayoleta madhara hapa sio kutokana na mvua zinazonyesha hapa, ni mvua ambazo pengine wananchi wengi hawajui zimenyesha kiasi gani kwa muda gani huko juu. Kwa hiyo wakati wote wachukue tahadhari kubwa sana. Mizigo kwenye mitumbwi iwe ya wastani na mizigo na binadamu isichanganywe. Mitumbwi hapa naiona iko mingi, basi wawe na mitumbwi ya kubeba mizigo, lakini na mitumbwi ya kubeba binadamu, lakini wasizidishe uzito unaotakiwa au uzito unaolingana na uwezo wao wa kuendesha ule mtumbwi au kuokoa pindi tatizo litakapotokea. Hili tunalizungumza na tunalisisitiza, lakini bado viongozi wa ngazi za chini wa eneo hili tumewasisitizia na tunawafuatilia pia. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachohangaika ni kutafuta jibu la muda mfupi. Ndio maana tangia tatizo hili limeanza mwezi jana, sisi kama mkoa, lakini pia kwa kushirikisha Wizara ya Ujenzi, tumeweza tuna kwanza mkandarasi anayekarabati hii barabara yuko field, Lakini pia na sisi tumekuwa tukitafuta minsi zingine za kuongeza. Sisi kama mkoa tumetafuta makontena wakayakarabati, ndio haya ambayo wanakwenda wanayaweka. Sasa wangekuwa wameyaweka yote kwa wakati ule ambapo mvua zilikuwa zimepungua, kusingekuwa na madhara haya makubwa. Lakini sasa hivi madhara ni makubwa haya kutokana kwanza yale makontena hawakumaliza kuyaweka. Wakati wanataka kuyaweka mvua zikawa zimeongezeka na maji yameongezeka. Kwa hiyo huwezi kufanya ile kazi.